Miaka 60 iliyopita lilizaliwa jambo. Haikudhaniwa kuwa litamea, na hata lilipomea halikuwa kwenye mtazamo wa macho yenye kutambua yajayo, japo siri ilimiliki makuzi yake hata mfano wa tunda liliwalo ulipotimia. Ni ngumu kwa udongo kujua aina ya chombo mfinyanzi anataka kukifanya, japo mfinyanzi amalizapo kufinyanga, chombo huitwa cha udongo na si cha mfinyanzi. Kisiwa kikaleta matokeo vile ilivyodhaniwa kuwa wingi hutenda. Sasa badiliko likafanya tendo kuwa nguvu ya maana mahali udhaifu ulipotafsiriwa. Mti ukamea, mizizi ikafika mahali pake na kutafsiri majira na wakati kabla ya uharibifu haujachukua nafasi. Shina likakomaa na ghafla tunda likadondoka. Badiliko la asili likafanya wazo kuwa tendo geuzi. Haikuwa rahisi kukubali tunda pori kuuzwa mjini, lakini harufu hutafsiri shauku na utamu hutabiriwa kwa mtazamo wa rangi ya ganda. Hatma mpya ikawadia. Haikuwa rahisi kukubalika mwanzoni, lakini twajua anyewaye na mvua ya mawe, tusi lake halizuii nguvu ya mawingu kumnyeshea. Itanyesha kwa kadri ilivyokusudiwa, ndivyo ilivyokuwa. Acha nikujuze ili usibaki kizani. Kiza kilipotanda kiliathiriwa na nguvu ndogo ya mshumaa, na hata macho yakaamini kuona tena. Pengine haikuwa kwa umbali wa mtupo wa jiwe. Mwalimu Nyerere alifumbua macho hata ulipovuma upepo mkali kiasi mikono iliyolinda mshumaa ilileta aina mpya ya giza. Tumaini likawa upepo ukipungua tutaona tena. Akakubali kuamini wengine waweze kufanya pale alipoishia. Wakaja wengi wasiopenda ile njia ya kutunza mwanga. Mwinyi akawa pamoja nao, bila dosari nyingi na kubwa akaubeba mzigo, huku upepo uliosukuma madirisha na mwanga mdogo uliofunikwa na mikono ukianza kufifisha juhudi za kuona. Mwinyi akafungua madirisha ya juu ili aone nje nini kinatokea. Kwa ruhusa kubwa akawaruhusu wengi wachungulie na hata kuingiza vilivyopungua ndani ili kisikosekane chakula cha watoto nyumbani. Wakati wake ukafika ukingoni, akapokewa mzigo mzito na Ben. Mchana ukawa umeingia, mshumaa ukabakia kama kumbukumbu za hatua safarini. Kazi ya kufyeka msitu ilikuwa mikononi mwake. Kwa kukosa na kwa kupatia, alimaliza shughuli yake huku akiandika hakuna mkamilifu. Katikati ya siku, Jakaya anapokea kijiti. Wazi unatanda, kile lililotendwa lilionekana. Walalamikaji wakapata nafasi ya kusema. Wenye nia ya kujenga waliwazodoa wabomoaji. Alitembea kwa kunyata alipozungukwa na watoto wengi waliopiga kelele, akageuka kwa utaratibu hata asiumize wengi kwa nguvu ya miguu yake. Akajaribu kuchora alama ya mshale yenye mwongozo mpya. Mawazo mengi yenye tafsiri za hisia yakazuia mchakato. Akamaliza huku ameruhusu wengi wawe na uwezo wa kusema. Ukafika wakati akakabidhi kijiti kwa John. Ahadi ya kurekebisha ilikuwa katika sauti ya kitisho. Wabaya wakatahayarika, wazuri wakajiuliza itakuwaje, wasiojua wakashangilia, wenye hekima wakakumbusha kuwasha taa gizani, maana mawindo ya nguruwe gizani yanaweza kumuua na mbwa pia. Nia njema ikageuka mtetemeko, sauti nyingi zisikikazo gizani zikazidi nguvu ya giza. Hivyo adabu ikarejeshwa kwa gari lililoitwa adhabu. Amani ikawa kama lulu iliyopotea zama za maandiko. Kabla ya usiku kukomaa, John akiwa kazini kwa uimara wake, ghafla amri ya Mungu ikamtwaa. Haikuwa hofu tena, bali taharuki. Upya wa tukio ambalo tishio lake liko nani anayeweza kuirithi nguvu ile. Kimya kilizaa nguvu ndogo iliyotoka mahali pasipokubalika. Haikupokelewa kwa kuwa mazoea hayakuandika ujio wake, japo taratibu zilifanya kosa la halali kuwa aondokaye atashikiwa mikoba na yule aliyekuwa pembeni yake. Wengine wakang'ata meno, wengine wakasigina miguu. Japo lile kusudi miaka 60 iliyopita Mungu akalifanya kuwa halisi kwa amri yake na sio mapenzi ya wengi. Ni mbaya kumwamini utamwomba Mungu akupe kile unachotaka huku moyo wako ukiwa tayari umekijua unachokitaka. Lakini ni ukweli kuwa mtu amwombaye Mungu alipaswa moyo wake kuuziba na giza lifunguliwe na mwanga wa jambo ambalo Mungu amekusudia kumpatia.
Jua likachomoza usiku wa manane, suluhu ikapatikana, upepo wa utulivu ukapita, walio mafichoni wakafanyika huru, walio mbali wakarudi kukosoa tena. Suluhisho halikuamua jambo lake lenyewe, japo mamlaka yanaruhusu kufanya vinginevyo, lakini suluhu ikachukua mimba, ikazaa mwana, akaitwa Kazi Iendelee. Si rahisi kufikisha mkate kila kona mahali penye njaa, na ni ngumu kuupapasa mgongo wako kwa mikono yako mwenyewe, lakini mwanzo maumivu yalipata tulizo. Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa kwanza mwanamke aliyethubutu kuendeleza tofauti na wengine walivyofanya. Hii haimfanyi kuwa bora kuliko wengine, lakini yamfanya kuwa mmoja ya watu wa kipekee waliowahi kutokea, waliojali maslahi ya wengi. Nguvu ya uzalendo, huruma, upatanishi, subira na mambo ya wazi yalionekana kwake. Kwa miaka miwili tu akiwa kiongozi kwenye mtikisiko wa uchumi wa dunia, kupanda kwa gharama za maisha kote barani Afrika na duniani, kipindi ambacho tulipoteza mahusiano na wengi, anasimama katikati kupunguza makali. Pengine isingekuwa kama hivi ilivyo leo.